Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Tumesimama katika aya ya 60 juzi, na inshallah leo tunaendelea katika Al-Ankabut aya ya 61. Aya 61. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض وسخر الشمس والقمر ليقولن الله فأنى يؤفكون. ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض وسخر الشمس والقمر ليقولن الله فأنى يؤفكون. Naam. Anasema Mwenyezi Mungu, wala in sa'altahum, na ukiwauliza washirikina, na ukiwauliza man khalaqa as-samawati wal ardha, ni nani aliumba mbingu na ardhi, wasakhara shamsa wal qamar, na akafanya jua na mwezi kutii amri yake ili iwahudumie viumbe wengine. Binadamu amedhalilishiwa jua na mwezi ili imhudumie yeye binadamu. Mwenyezi Mungu alipomkirimu binadamu amewacha kila kitu katika makhlukat iwe ndio inamhudumia binadamu. Kila mmoja imepewa kazi yake, kuanzia vitu visivyokuwa roho, jamad, visivyoishi, visivyokuwa na roho, halafu juu yake vitu visivyokuwa na roho vinahudumia vyenye roho kama wanyama na miti. Na wanyama na miti vimeumbwa kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kumhudumia binadamu. Tayeb, wewe binadamu umeumbwa kwa ajili ya kumhudumia nani? Lazima ufikiri, kila kitu kina stage, eh? Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Sijamuumba binadamu, jini na binadamu ila kwa ajili ya ibada. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kwa ajili ya umwabudu yeye amekusahilishia kila kitu. Na Makureshi washirikina walikuwa wanajua mbingu na ardhi ameumba Mwenyezi Mungu. Sababu huyo Mungu kwani hamwabudu? Kwa hivyo wala in sa'altahum, na pindi ukiwauliza man khalaqa samawati wal ardha wasakhara shamsa wal qamar. Taskhir maana yake nini? Wasakhara, Mwenyezi Mungu amevilazimisha vitii amri yake, kuhudumu, kufanya yote kwa ajili ya viumbe na hasa kwa ajili ya binadamu. Kwa hivyo kudhalilishwa vitu hivi ni neema kwa binadamu. Sasa Mwenyezi Mungu ameviamrisha, na lau ingelikuwa hakuna jua hakuna maisha. Tunajua haya, msingi wa maisha hasa ni jua, na binadamu asili yake kutokana na maji, na kila kitu kimefanywa kwa ajili ya binadamu apate nini, na hii ndio kukirimiwa kwa binadamu. Walaqad karramna bani adam, au sio? Wahamalnahu min albarri wal bahr. Sasa ukiwauliza makafiri, la yaqulunna, bila shaka watakwambia aliumba vitu hivi na kuvisakhiri shamsi na qamar ni Allah. Wanakubali haya. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anavyokariri kwamba la ilaha illa huwa, hakuna Mungu anastahili kuabudiwa ila yeye. Mushrikina pia wanaabudu ghairi ya Mwenyezi Mungu, na ile hali wanajua kwamba vitu vyote hivi Mwenyezi Mungu ameleta. Yaatarifuna, wanaatarif, wanakiri na kubali kwamba Mwenyezi Mungu ni peke yake na mwenye kufanya vitu vyote hivi, na akafanya watu matajiri, watu maskini, na anajua kila kitu, akampa huyu uzima, akampa huyu ugonjwa, kila kitu kutoka Mwenyezi Mungu. Na kwa hivyo sasa basi mnaulizwa nyinyi, iko nyinyi mnajua haya, kwa nini mnaabudu ghairi ya Allah? Kwa nini mnaabudu masanamu? Kwa nini mnatawakkal kwa ghairi Allah? Kwa hivyo ikiwa Mwenyezi Mungu ni mmoja peke yake, iwe jambo lote kwa ajili ya Mwenyezi Mungu.
Na iwe ni mmoja tu peke yake wa kuabudiwa, asiabudiwe wengine. Lakini itirafu yao wanachanganya na maneno waliokuwa wakiyasema sana. Sisi tunapokwenda hija tunasema labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka, nimekuja kwako kuitikia wito wako wewe usiokuwa na mshirika. Labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika lak, innal hamda wan ni'mata au sio laka la sharika lak, usifiwa na neema zote za kweli, wala huna mshirika wako. Wao japo wanaatarifu kwamba Mwenyezi Mungu ndio aliumba vitu vyote na neema zote kutoka kwake. Katika kufanya talbia zao walikuwa unajua wanasema nini? Wanasema labbaika la sharika lak illa sharikan huwa lak tamlikuhu wa ma malak. Haya maneno wanasema, sisi sema ya tauhid kabisa, kumwahidisha Mwenyezi Mungu. Wao wanasema labbaika la sharika lak. Mwanzo wanasema tunakuja tunakuitikia ewe usikuwa na mshirika, illa sharikan huwa lak, isipokuwa yule mshirikishwa ambao wewe ni wako wewe pia, yule sanamu na nini yako wewe pia. Ila sharikan, isipokuwa yule shariki mshirika wako ambao ni wako mwenyewe. Illa sharikan huwa, shariki wako nani wako mwenyewe. Tamlikuhu wama malak, unamiliki na kile alichokimiliki yeye unamiliki wewe Mwenyezi Mungu. Sasa hii itirafu kamili kwamba ni Mungu mmoja, kwa nini hamwabudu yeye peke yake? Hapo ndo penye ubovu sasa, eh? Wameeleza wazi hawa washirikina namna gani wanavyomwabudu Mwenyezi Mungu, eh? Lakini abibada ambayo sio aliyofunza Mwenyezi Mungu, bali iliyofunza na mashetani na udanganyifu wao kuwapoteza. Tayeb, nyinyi kwa nini mnaabudu masanamu na ilhali Mungu mmoja ndio aliofanya kila kitu? Liyuqarribuna ila Allahi zulfa, liyuqarribuna ila Allahi zulfa, kwa sababu sisi tunazungumza na Mola wako direct, haiwezi kuwa hii, lakini lazima tutafute njia, eh. Sisi zamani tunasema kama nyimbo ya Bakari Abedi, njiwa peleka salamu kwa yule wangu muhibu. Sasa salamu zako kwa yule wako muhibu Allah ni njiwa, ndio masanamu, eh? La, sisi madhambi matupu, vipi tutamkabili Mola tuombe direct? Hatari, atakasirika eh? Ataghadhibika. La, lazima tutafute njia ya kupeleka salamu zetu. Kwa hivyo masanamu wanafanya kazi. Astaghfirullah, astaghfirullah. Kwa hivyo wanaambiwa, ikiwa nyinyi mna akili, mmeumbwa na akili na mnaona utukufu wa kila kilichoumbwa ni ishara ya dalili ya utukufu wa Mwenyezi Mungu, na mnasema hasa ameumba Allah, fa anna yufakun, hawa watu Mwenyezi Mungu amewaumba kwa akili zao, eh? Hawa wanaita hadithi za ifk, na ifk manake uzushi. Fa anna kaifa, anna bimaana kaifa, vipi, anna yuhyi hadhihi llahu ba'da mautiha, kama ilivyokuja katika Al-Baqara, kaifa yuhyi llahu ba'da mautiha, katika sura Al-Baqara tunasoma ya Uzair. Na anna kaifa, vipi hawa watu yufakun, wanafanywa na kuzugwa mpaka watoe hadithi wa maneno ya ifk, yani ya uzushi, kutafuta misanamu na vitu vingine wanavyoabudu, wakasema hawa pia miungu. Wanazugwa vipi watu hawa? Vileta maana nyingine, fa anna yufakun, eh? Vipi watu hawa na akili tulizoumba na wanasema kwamba Mungu ndio aliofanya hichi, aliumba mbingu na ardhi na jua na asio na mwezi, halafu kisha wanakwenda kuabudu wengine. Fa anna yufakun, kaifa yufakun, bimaana vipi hawa watu wamekaa wanavyozugwa na viumbe ambavyo waliopotea na wakataka kuwapoteza wenzao. Mashetani wanapoteza, majini wanapoteza. Mefahamika haya, eh? Kwa hivyo naam, wama hadhihi alhayatu dunya, au sivyo? Aya ngapi sasa? Sitini Allah yabsutu rizqa, eh? Allahu yabsutu rizqa liman yashau, ndio ya ndio. Allahu yabsutu rizqa liman yashau min ibadihi wa yaqdiru lah inna Allaha bikulli shay'in alim. Mwenyezi Mungu yabsutu rizqa, albast maana yake kukunjua. Allahu yaqbidhu wa yabsut, eh? Na anaambiwa sisi pia usiubane mkono wala usiukunjue wote, bali utumie kwa nini, eh? Eh. La taj'al yadaka maghlulatan ila unuqik, katika surati Isra nasema usijalie mkono wako umefungika, na kufungika kwako kuzuia mtu asiufungue. Unaupeleka wapi mkono? Unaukunjia kwako, na ukiweka chini ya shingo hivyo, maanake ndo kabisa hawezi kuitoa, sio? Tazama tabiri ya Qur'an, la taj'al yadaka maghlulatan, usifanye mkono wako umekunjika ukazuia ule ubakhili walio juu unaelezewa, eh? La taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika, mpaka kuweka shingoni. Wala tabsutha kulla albast, wala usikunjue mkunjo wote, utakaa tena, eh? Ukiwa unalalamika unajuta, eh? Kwa kufanya hivyo, kwa yote mawili, kwa kubana ubakhili kuna hisabu yake, kwa kukunjua yote utapata tabu duniani, utakaa bila chochote. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anatujalia sisi ummatan wasatiya, wakati na kati. Na mara nyingi aya inasema kadhalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhada ala nnas. Na akasema hata katika kutumia, walladhina idha anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu, wanapotumia hawafanyi bakhili wala hawafanyi ubadhirifu, israfu kwa kutumia kwa nguvu. Tayib, kwa hivyo hapa Allahu yabsutu rizqa, ama Mwenyezi Mungu ndo mwenye kukunjua na kutoa kwa wingi, kwa rehma, kwa sababu anavyo vingi vya kutoa, havina mpaka, havina mwisho vitu vyake. Allahu yabsutu rizqa, Mwenyezi Mungu humkunjulia riziki liman yashau, kwa anayemtaka, min ibadihi, katika waja wake, wayaqdiru lahu, sawa, na humdhikishia, akamkadiria, akampa kidogo, akampa hali ngumu, kwa kadiri ndogo tu anapewa, ikawa riziki kwake dhiki. Kwa hivyo hufanya hili pia kwa mtakaye, wayaqdiru lahu. Inna Allaha yabsutu rizqa liman yashau min ibadihi wa yaqdiru lahu, kwa yule anayemtaka min ibadihi. Kwa hivyo anamkunjulia riziki na anambania riziki amtakaye na amtakaye. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu, inna Allaha bikulli shay'in alim, Mwenyezi Mungu anajua kila kitu na anafanya kwa hikma kubwa na anafanya kwa rehma kubwa na anafanya kwa ilmu kubwa na anafanya kwa fadhila kubwa nyingi. Haya yote anafanya Mwenyezi Mungu kwa hikma. Lau kama alivyosema katika waja wangu haimfai ila awe tajiri, nikimpa maskini atafisidika hali yake, la fasada halu. Na inna min alibadi, katika waja wangu haumfai ila ufakiri, nikimpa mali atakufuru, atapoteza nini. Kwa hivyo bora kawe maskini, alau akirudi kwangu na imani sahihi na kuipata pepo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anafanya kwa hikma. Angelibadilisha hali hapa, mngeliona mambo makubwa. Wacheni kama ilivyo anavyotaka Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye ndo mwenye kujua na mwenye kufanya kila kitu kwa rehma na kwa ilmu na kwa uwezo na kwa hikma na kwa fadhila. Sawa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anafanya maksudi yote haya, inna Allah bikulli shay'in alim, anajua kila kitu. Inshallah tutasimama hapa kwa leo. Hadha wallahu alam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin.